Kinachoendelea mchana huu kule Urusi pamoja na Ukraini, tunaambiwa kwamba mashambulizi makubwa ya Urusi yameikumba Ukraini kwa siku ya pili sasa. Wanasema Urusi imeanzisha moja ya mashambulizi yake makubwa zaidi ya anga dhidi ya Ukraini katika vita ambavyo vinaendelea nchini humo kufikia sasa. Mkuu wa jeshi la anga la Ukraini amesema takribani watu 7 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa, huku makombora pamoja na ndege zisizo na rubani zikirushwa zaidi ya nusu ya mikoa ya Ukraini siku ya jana na leo. Miundombinu ya umeme imeathiriwa na kusababisha kukatika kwa umeme katika sehemu nyingi, huku nchi nzima ikiwekwa chini ya tahadhari ya uvamizi wa anga na watu ambao wanashauriwa kujificha. Urusi imethibitisha kuwa imeanzisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya umeme, mojawapo ya mbinu zake za muda mrefu, na kusema kwamba malengo yake yote yalifikiwa. Misururu ya mashambulizi ya makombora pamoja na ndege zisizo na rubani ilianza kote nchini humo usiku wa Jumatatu na kuendelea hadi leo hii asubuhi. Na baadaye siku hiyo ya mchana, jengo la kiraia lilishambuliwa na makombora ya Urusi katika mji wa mashariki mwa Kritse na kusababisha mwanamke mmoja kupoteza maisha huku wengine watano wakidhaniwa kutoweka. Mkuu katika utawala wa kijeshi katika eneo hilo alisema kwenye jukwaa la Telegram. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la Ukraini, amesema Urusi ilirusha makombora 127 na ndege zisizo na rubani 109 usiku kucha hadi siku ya leo asubuhi. Wanasema Ukraini pia imerusha makombora 102 na ndege zisizo na rubani 99 kuelekea nchini Urusi. Kiongozi huyo ameita shambulizo hilo la pamoja mashambulizi makubwa zaidi ya angani. Ujumbe kutoka Moscow haukuwa na makosa hata kidogo. Urusi bado inaweza kusababisha madhara kwa watu wa Ukraini wakati wowote inapoamua kufanya hivyo.